Harakati za Mwaikenda leo linakuletea tamko maalum la Umoja wa Wanawake wa CCM UWT mkoa wa Dodoma la kulaani vikali vitendo vya ukatili na hasa mauaji na ubakaji kwa wanawake na watoto vinavyoendelea mkoani humo kwa takribani wiki 3 mfululizo. Na hapa nawaletea mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma, Dr. Neema Majule akisoma tamko hilo mbele ya wajumbe wa kamati ya utekelezaji.
Jina langu naitwa Neema Peter Majule, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma. Nipo na wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Dodoma. Tupo hapa kutoa tamko rasmi kwa niaba ya Umoja wa Wanawake wa Mkoa wa Dodoma. Tamko la wanawake UWT mkoa wa Dodoma kupinga na kukemea matendo ya kikatili katika mkoa wa Dodoma. Umoja wa Wanawake mkoa wa Dodoma tunasikitishwa na vitendo vya ukatili vinavyoendelea ndani na nje ya mkoa wa Dodoma, hasa vitendo vya mauaji kwa wanawake na watoto. Katika siku za hivi karibuni kumetokea matukio ya mauaji ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Tarehe 1 mwezi wa 9 2024 kumetokea tukio la mtoto Dominika Damasi Mwaluko wa miezi 6 wa mtaa wa Mbuyuni kata ya Kizota kulawitiwa na kuuawa na mtu anayesadikiwa kuwa ni baba yake mzazi. Lakini pia tarehe 5 mwezi wa 9 2024 kumetokea mauaji ya watu wawili katika mtaa wa Muungano A kata ya Mkonze. Watu hao ni mama aitwaye Mwamvita Mwakibasi na binti yake aitwaye Salma Ramadhani, binti wa darasa la 6 wa shule ya msingi Mkonze kata ya Mkonze. Matukio haya yameendelea kutokea katika wilaya ya Dodoma mjini, ambapo siku ya kuamkia tarehe 16 mwezi wa 9 2024 kata ya Nala mtaa wa Segu Bwawani kumetokea tukio la watoto watatu kuuawa, wawili wakiwa wamechomwa moto na mama yao kujeruhiwa vibaya, na mpaka sasa hivi yupo hospitalini na anaendelea na matibabu. Hayo ni baadhi tu ya matukio katika wilaya ya Dodoma mjini ndani ya wiki 3. Hali hii imetishia usalama wa wananchi katika mkoa wetu wa Dodoma. Umoja wa Wanawake wa mkoa wa Dodoma umekuwa ukishirikiana na wahanga wa matukio haya kwa kushiriki mazishi, kuwatia moyo, kuwafariji, na aidha tunashukuru wananchi wote kwa ushirikiano wao na uongozi wa chama na jumuiya zake pamoja na serikali na vyombo vya usalama katika ngazi zote. Na kipekee tunawashukuru sana uongozi wa UWT Taifa kwa kuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana nasi na kushirikiana na wahanga wa matukio hayo. Umoja wa Wanawake wa Mkoa wa Dodoma tunalaani vikali vitendo vya ukatili vinavyoendelea dhidi ya wanawake na watoto pamoja na jamii ya ndani ya mkoa wetu wa Dodoma na taifa kwa ujumla. Rai yetu kwa serikali na jeshi la polisi lichukue jitihada za makusudi na za dhati za kuwabaini wahalifu wanaotenda matukio hayo na kisha kuchukua hatua kali za kisheria ili kukomesha tabia hiyo, na hapo kuruhusu hata sheria sasa zifuate mkondo wake. Asanteni kunisikiliza.
Tuna imani na Samia. Oya, oya, oya. Tuna imani na Samia.
Oya, oya, oya.
Samia kweli kweli
kweli kweli kweli kweli Samia.
Samia kweli kweli
kweli kwa uongozi wake bora.
Tuna imani na Chatanda.
Oya, oya, oya.
Tuna imani na Chatanda.
Oya, oya, oya.
Chatanda kweli kweli
kweli kweli kweli kweli Chatanda.
Chatanda kweli kweli
kweli kwa uongozi wake bora.
Tuna imani na Majule.
Oya, oya, oya.
Tuna imani na Majule.
Oya, oya, oya.
Majule kweli kweli
kweli kweli kweli kweli Majule.
Majule kweli kweli
kweli kwa uongozi wake bora.
UWT Mara,
Jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi ni lazima, mitano tena, tukutane kwa balozi.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.